Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Na huko Misri kuna timu moja inamhitaji, kuna timu nyingine ni Yanga Sport Club, Simba inataka imbakize. Kuna wengine wameposti ya kwamba jamaa kasaini ameachana kabisa na Simba. Uongo mbaya, yule jamaa yupo chini ya carpet, naye hawezi kukurupuka kuondoka Simba. Ila ukweli tuliounyaka, yule jamaa anahitaji hela ambazo zitamfanya yani katika kustaafu kwake ziwe nzuri. Anahitaji hela milioni 300 kwa Simba ili wampe ili asajiliwe kwa miaka mitatu, kwa miaka miwili. Yeye amesema kama mtanipa milioni 150 ni hela ambazo nitachezea mwaka mmoja, sitaki nichezee miaka mitatu. Unaona, na elewa kwamba Emmanuel Okwi kama ni mpira tuseme, yani nyota yake ipo Simba, naye kukurupuka kwenda timu nyingine sijajua kuwa ataweza kukurupuka haraka, ila maisha ni kwamba lazima uangalie timu ambayo inakufanya uwe vizuri. Emmanuel Okwi anaongea ya kwamba yeye ni mchezaji na maisha yake ni mpira, hawezi kukurupuka kuamua maamuzi ya kusajiliwa na timu hiyo, kusajiliwa na timu fulani baada ya kuangalia yeye kwamba maslahi yake yako vipi. Anaangalia kwa familia yake inamtegemea yeye, kwamba mpira mguu wake ndo kila kitu kwake. Sasa maisha aliyopo sasa mpaka sasa hivi Emmanuel Okwi hajafahamika kwa amesaini kwenye timu gani. Japokuwa Simba sasa inamtaka Emmanuel Okwi kwa vile wameshindwa kwa Ota, wanataka mbakize Okwi ili forward line ya kwao iwe kali na iwe inatisha kama ilivyokuwa inatisha, lakini iwe zaidi ya vile ilivyokuwa. Sasa Emmanuel Okwi anataka milioni 300 kwa miaka miwili, ambayo sasa hizo Emmanuel Okwi bado Simba Sport Club wanajifikiria huyu dogo tumemkuza sisi, tumemfahamisha sisi, alafu kila kienda kwenye timu zingine alafu anatujibu hivi. Na ni kweli Simba analana sometimes. Simba ukiwakosea wanaweza kuongea maneno au kukulani kama vile alivyolaaniwa wachezaji wengine ambao walikuwa na viburi zamani. Alikuwepo kama Pawasa. Pawasa alikuwa ni mtu ambaye alipendwa sana Simba, lakini alikuwa na kiburi. Baada ya kujifanya na kiburi, baadaye mpaka kaja kuharibikiwa soka, kaenda kwenye biashara, mpaka sasa hivi anaukumbuka mpira. Alikuwepo mchezaji mwingine kadogo kadogo aka Singano Messi, kalikuwa kachezaji kazuri kadogo, kalitoka Simba B kakifundishwa na Matola, lakini baadaye kaja kuwa na kifano na kiburi kwamba kanajua, kakaisaliti Simba na kuongelea maneno mabaya kwamba labda kamecheza bila mkataba. Ukianza kuangalia huyo dogo mpaka sasa hivi alienda Azamu akuvuma kivile kama ilivyokuwa anavuma Simba, ila kiwango alikuwa nacho, ndio hizo laana mpaka sasa hivi. Sasa unamsikia anaenda kwenye timu ndogo, ametemwa kwenye Azamu. Kweli mchezaji kama Singano mtu na baada ya kuuzwa unatemwa. Ya ndo kama hivyo Emmanuel Okwi kuna kipindi alienda Uarabuni Casablanca huko, akaja akarudi tena akaenda Yanga akaja Simba. Nyota yake na Uganda wanamtegemea sana Emmanuel Okwi akiwa katika timu ya Simba Sport Club, sababu ndiyo inayemfanya Okwi aonekane, maana ndipo nahisi nyota yake ipo pale. Sasa mwenyewe anasema milioni 300, anajua yeye kama anatafuta pesa, ila ukweli ni kwamba angaangalia hata maisha ya upande wa pili kusema, je, nikienda huko nitapata namba kama anavyopata Simba au nitaheshimika kama ninavyoheshimika Simba? Wanasema ogopa sana kutoa ufalme ambapo ulikuwa mfalme afu kaenda kwa mwingine, mfalme mwenzio katawaliwa, saikolojia itapungua. Ni kama vile Coutinho, mchezaji wa Liverpool, aliondoka pale Liverpool kwa kulazimisha na kujiongezea pesa zake ili aondoke Liverpool kwenda Barcelona, lakini sasa siku ya siku mpaka sasa hivi tena anaomba rudi Liverpool. Amemkuta Messi kule, amekuta wengi sana. Sasa anarudi Liverpool anamkuta Salah na Mane na Firmino wametengeneza majina. Je, inawezekana?
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.